Shafi, kuanzia wiki hii nzima imekuwa ni wiki ambayo ukipita mitandaoni tunamuona mwanadada ambaye anajiita Bella, na alikuwa akitoa malalamiko mengi sana ambayo anakwenda kwa Sheikh Walid, yani kama picha ile ya kuchafua ule ukubwa na heshima ya Sheikh Walid alionayo katika dini katika nchi yetu, lakini pia katika mji wa Dar es Salaam ambao alikuwa akiuongoza kwa Waislamu. Nadhani tumeiona Sheikh Shafi.
Mimi bato ni kuambia kitu kimoja, mi sio mfuatiliaji sana, lakini kuna baadhi ya nyakati na donoa donoa kusikiliza. Huu mkasa mkubwa sana unaonekana Na huu mkasa unachoonekana kwamba mpaka hatua hii imefika kwamba sasa naamua bora liwalo na liwe.
Kabisa. Naliwe.
Lakini ukisikiza historia yule binti kwamba alishatembea sehemu nyingi kutafuta msaada wa hili jambo ili limalizike kwa amani. Maana alikuwa anaitaka amani. Ndio maana ukisikiza katika historia yake alikwenda mpaka kwa mama yake, nilivyomsikia mwenyewe. Sijui kama kweli au sio kweli.
Kwa mama yake Walid.
Alienda sijui akataka kupigwa kisturi, sijui akafanyaje. Nikasikia hayo maneno mengi anazungumza. Alifika mpaka huko BAKWATA akazungumza, sijajua imeshindikana vipi mpaka anaamua kulieka hadharani.
Wapi?
Sasa shida iliyokuwepo kwamba yeye anasema kwamba hatujasikia upande wa pili wao wanasemaje, isipokuwa upande wa pili naona tu vijana mtandaoni ndo wanajibu hii haiwahusu, hii dabi hii haiwahusu, hii dabi tunataka tusikie mwenyewe muhusika anasemaje katika hilo.
Hata ipo vipi? Ni kweli ama sio kweli?
Yani kwa si kweli. Hiko ndio kinachohitajika kusemeka. Na kama jambo hili likiwa sio kweli, kuna haja huyu dada kuchukuliwa hatua ili kulikomesha.
Hatua.
Kwa maana Bi Aisha alipozingiziwa kazini, Mtume alishushiwa aya na Mungu akamwambia huyu Bi Aisha hajazini. Sasa leo ikifika mahala mashehe wanasingiziwa kwa jambo la zinaa, tutatambuaje ule uhakika wake ulivyo? Manake tunatakiwa yule ambaye anayotuhumiwa na hizo shutuma aseme uhakika wake uko vipi, na ili kulikomesha sio kusema tu, hatua za kinizamu zichukuliwe kwa yule mwanamke. Manake lazima mahakamani huyu mwanamke apelekwe, ili mradi kule ndio haki itakapokuja kupatikana kwamba huyu mwanamke anasema kweli au huyu mwanamke anadanganya.
Fanyika.
Ukiendelea kubaki kimya kwa tuhuma ambayo iliyokuwa nzito ya staili hii bila kuonyesha kwamba unataka kufanya chochote, manake ni kuiaminisha jamii kwamba hili jambo linakwenda kuelekea katika ukweli, kwa sababu wale watu wanaokuja kulikanusha wanakuja kukanusha watu wa pembeni.
Ukweli.
Hausikiki kauli yako, haisikiki kauli ya ndugu yako.
Na mwanadada azidi kuongea.
Mwanadada naye anazidi kufunguka. Sasa kama anazidi kufunguka kwa watu wenye akili, sasa wanaanza kufikiri mbali, kama ili jambo lishafika namna hiyo, kwa nini huyu mwanadada anazidi kufunguka? Maanake huyu dada kuna kitu anachokitafuta. Nini anatafuta? Huyu dada anatamani muende mahakamani. Yaani shida yake kubwa mpaka anasema maneno hayo, wewe ukasirike.
Yule dada.
Mimi si ndo nakwambia wewe Bato, nakwambia maneno machafu, nataka wewe ukasirike. Baada ya kukasirika wewe unipeleke wapi sasa?
Mahakamani.
Mahakamani. Huyu dada ndicho anachokitafuta. Sasa mkienda mahakamani, maana kila kitu kitakuwa wazi, na yeye anajisifu kwamba ana kila kitu, vitu vyote anavyo.
Wazi.
Sasa upande wa pili ukishindwa kuenda mahakamani kwa ajili ya kusema huyu dada anadhalilisha, anatukanisha, tumvue ule ushehe sasa, twende tu kibinadamu. Anatukanisha, anadhalilisha, anafanyaje? Basi huu upande wa dada utaonekana umeshinda, kwa sababu unazungumza mambo ambayo mwenyewe hapingi. Bato mtu anakuzungumzia mambo alafu hayo mambo uyafanyaje?
Upingi, upingi, upingi.
Hauyapingi, alafu sio mambo ya kitoto, ni mambo makubwa sana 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 ya kudhalilisha.
Ya kudhalilisha.
Sasa hili jambo watu wengi mitandaoni wanafikiri kutolewa kwa Sheikh Walid kutokana na hii kadhia. Wanafikiri hivyo katika mitandao kwamba kutolewa kwa Walidi kunatokana na hii kadhia.
Kadhia.
Si kweli, kwa sababu BAKWATA hawajatuainishia kumtoa Walidi kunatokana na hii kadhia.
Kana na nini?
Sasa hili ni jambo la kufikiri katika mtazamo wetu, lakini kutokana na kadhia hii, kwa namna yule mwanamke anavyozungumza, inaonekana hata BAKWATA lilifika. Kama BAKWATA walimtoa Walidi kwa hii kadhia, kwa nini wasimtoe kipindi kile ambapo limefika kwao?
Aha.
Linaonekana sio jambo sawa linalosemwa Na watu kwamba huyu hakutolewa kwa sababu ya hii kadhia, huyu ametolewa kwa sababu nyuma ya pazia kuna mambo mengine, inawezekana amekeuka sheria na taratibu za baraza. Kwa hiyo hili jambo kwanza lifutwe, kwa sababu hili sio jambo la leo, ni jambo la muda kidogo, ila sasa hivi ndio limezidi kutanuka. Lakini cha pili nacho tunatakiwa tulilaumu baraza. Baraza linatakiwa liwe na waandishi wa habari wanaotoa zile habari matamko, na wasikae kimya sana, kwa sababu baraza linalea Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu haimaanishi umnyime haki asiyekuwa Muislamu.
Kwa hiyo achaguliwe hata afisa habari wa baraza.
Yes, ambaye anaweza akatupa hizi habari kwa uhakika wake, kwa sababu umetazama namna yule sijui Juma na Musoma alivyokuwa anamtukana Sheikh Nurdin Kishki.
Kabisa.
Sawa, matusi makubwa sana alimtukana, lakini Kishki alikaa kimya. Kwa sababu gani? Yule alikuwa anatoa tuhuma, hajamleta yule ambaye aliyefanyiwa kitendo. Na kama yule angemleta yule ambaye kuna mwanamke labda ndo kainuka anasema kweli mimi nilifanya 1 2 3, tukimwambia Kishki unapaswa kujibu hilo jambo. Lakini madhali huyu anatoka anakutukana tu, we usijibu chochote, kwa sababu hata huyo mtu anayemsema yuko wapi. Kwa hiyo huyo ameamua tu kukudhalilisha. Lakini tofauti kwa Sheikh, katokea mwanamke mwenyewe ambaye ndiye anatamka hayo maneno na nipo tayari kwa chochote, anasema.
Kabisa. Na anathibitisha hadi kadi ya kuzaliwa ya mtoto anayo.
Umeona ya maneno na anathibitisha. Yes, sasa tunatakiwa upande wa pili sasa utuambie na kutoa majawabu. Sasa ili narudi vipi BAKWATA bwana Bato? BAKWATA narudi kwa staili hii, wao ndo wanalea. Wakiacha mashehe wakiwa wanatukwanwa litakuwa tatizo. Kwa nini nakwambia litakuwa tatizo? Juma na Musoma alipokuwa anamshambulia shehe, sawa bwana, BAKWATA walihitajika mapema sana kumaliza ule mgogoro, kwa maana kumwita shehe na kumwita Juma, kukaa nao chini kumaliza. Lakini hata Walidi mwenyewe alipokuwa shehe wa mkoa sikusikia kauli yake wakati Sheikh Nurdin anashambuliwa, sijasikia kauli yake.
Kabisa.
Kama mimi shehe wa mkoa nahitaji mola 2 3 kwa sababu ya mambo katika mkoa wangu kumaliza, hili linaleta ukakasi ndani yake. Lakini baada ya yale matusi tunamuona Juma na Musoma ameenda kwa mufti, wanakaa wanazungumza, hili nalo linaleta picha mbaya. Kwa nini huyu akae naye sasa asiweze kumkataza kipindi ambacho anatoa nini matusi? Angeweza kukaa naye chini na kumwambia huo mwenendo hatu. Hili linaleta maswali mengi sana kwa watu wa nje.
Kwa nini?
Kwa nini sasa hivi unakaa naye?
Kabisa.
Kwa hiyo kitendo cha kukaa naye, japo sio dhamira ya mufti, lakini tafsiri itakayojengeka nje itakuwa ni tafsiri mbaya.
Kwa unataka pengine hata mufti angemuita yule Bella na
Bato, yes. Kwa sababu lilishafika kwao, walishindwa kulimaliza vipi? Kwa nini lisimalizike mapema likiwa kule BAKWATA? Likiwa kule BAKWATA lilitakiwa limalizike mapema kule kule kabla lijaenea kwa watu. Sasa walichokosea wao ni kumtumbua naye kumtumbua nani?
Wali.
Shehe, wakati hili tukio linaendelea. Kwa hiyo sasa wao hawana dhamira ya hili tukio, lakini jamii ya mtaani itakuwa inafikiria hivyo, kwa sababu kwa nini mmemtoa mtu wakati akiwa katika hii skendo?
Wakilia hivyo.
Kwa hiyo inaonekana hii skendo ndiyo sababu ya kutolewa nani? Shehe, japokuwa sio kweli. Wao wamemtoa kwa sababu wanazozijua wenyewe kwamba haendani na mienendo ya baraza. Lakini nini cha kufanya kilitakiwa baada ya kuona skendo hii imetokea, kama mwanamme au sio bwana, au kama baraza tuseme, alitakiwa shehe kwanza ajiuzulu yeye mwenyewe kabla hajafanyaje, hajatolewa. Angejiuzulu kwanza kutokana na 1 2 3, na jiuzulu kwanza hii nafasi ili tuendelee mambo mengine. Lakini kwa sababu iliendelea na ametolewa, sasa inaonekana kwamba skendo kubwa ya huyu dada ndio imemfanya shehe, japokuwa BAKWATA wenyewe hawa.
Ndio hii.
Ndio maana nasema natamani kusikia kauli ya BAKWATA, nini wanasema katika hili jambo, yani nini kinatakiwa kifanye au nini kilitokea, kwa sababu wamesimamishwa watatu. Wote tulitamani kusikia nini kilichofanyika, ikiwa wataona kuna ulazima wa kututoa mashaka. Lakini niwaambie, waliomteua ndio waliomtengua, sisi wengine ni wapiga kelele tu, tuseme tusiseme, wao ndo wameshaamua na wanaona kwa mujibu wa taratibu zao nini kwamba kinatakiwa kifanyike. Sasa hiyo hali ishatokea, lakini mi nataka nikwambie jambo, nifundishe Bato, watu wasilichukulie jambo hili ni Uislamu.
Kabisa.
Bato, unanielewa? Maana mi napata simu nyingi sana.
Nakuelewa.
Umeona Waislamu walivyo? Ndiyo.
Muislamu na Uislamu. Uislamu unakataza jambo Muislamu anaweza kufanya, sio sababu ya kuutukana Uislamu. Huyo atakuwa ni Muislamu aliyefanya tukio linalokatazwa na dini ya Uislamu.
Kwa hiyo watu wasinasibishe na Uislamu.
Wasinasibishe tukio hilo na Uislamu ikiwa kweli, siamini kama kweli, lakini ikiwa kweli wasinasibishe. Bato ujue maisha haya kuna jambo unaweza ukazungumza gumu kidogo. Bato dhambi, hakuna mwanadamu anayenusurika na dhambi isipokuwa ile mitume ambayo Mungu kailinda. Lakini sisi tulobakia wote lazima tutende dhambi. Inategemea tu kiwango cha dhambi ambacho tunashindana katika kutenda. Na ndio maana hata ukisoma katika Biblia 7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu mwenye haki atendaye mema asitende na dhambi. Ipo hiyo aya katika Biblia. Ukisema Yohana 1:8 wa kwanza inasema kwamba tukisema kwamba sisi hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu kwa yeye aliye mwaminifu atatuondolea zile dhambi. Kwa hiyo dhambi itatendwa, dhambi itatendwa, isipokuwa dhambi itakapokuja kudhihirika kama ya zinaa na ikifahamika kwamba wewe umeoa umezini, basi utapigwa mawe hadharani mpaka kufa. Lakini ile dhambi ikiwa haijafahamika, unatakiwa ulete toba wewe kwa Mungu wako. Ndio maana Mungu anasema walladhina, na wale ambao wanafanya uchafu, sawa bwana wanafanya uchafu alafu wanadhulumu nafsi zao, dhakarullah, huwa wanamtaja sana Mungu, wanamuomba msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Ameshafanya kosa, anarudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Kwa hiyo huyu sasa anakuwa ametubu kwa Mola wake. Kwa hiyo kumsema mtu kafanya dhambi ni tatizo, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye asiyefanya dhambi. Na ndio maana hata wakati wa Yesu ilifika mahala watu wanasema huyu kazini tunataka tumpige. Yesu aliwaambia, nani katika nyinyi hajawahi kutenda dhambi ampige?
Kabisa.
Hakuna hata mmoja alinyanyua mkono na kusema kwamba yeye atafanyaje, atampiga. Kwa hiyo dhambi kwa mwanadamu kutenda, haijalishi na ukubwa wa aina gani, dhambi kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida kutenda, isipokuwa unatakiwa utubu na utubu kwake, manake hutorudia tena ile dhambi. Sijui unanipata? Kwa hiyo ni kitu kawaida cha mwanadamu kutenda dhambi. Na ikiwa yule mwanamke anamsingizia shehe, kuna hukumu yake naye katika Uislamu inatakiwa kutolewa na ushahidi wake hautokubalika. Kwa hiyo hapa hili jambo bwana Bato limekaa jambo baya, limekaa vibaya. Isipokuwa tunahitaji kuona upande wa Sheikh Walid wao unasemaje katika hili. Kuendelea kukaa kimya manake kuzidi kuipa jamii ukweli kwamba hili jambo limetendeka. Kwa hiyo linatakiwa limalizwe, na kumalizwa kwake vyombo vya sheria vipo ambavyo tunaweza tukalimaliza. Ushahidi ule upatikane kwamba hili jambo shehe anasingiziwa. Tukisema tuliache tu hivi na yule mwanamke kila siku anafanyaje?
Anaongea.
Anasema, basi BAKWATA ichukue jukumu la kumzuia yule binti asiendelee kudhalilisha na kutoa matamko ambayo, kutoa mambo ambayo inawezekana jamii tukiyasikia yatakuwa mabaya, lakini lina ukakasi ndani yake.
Sheikh Shafi, juzi tulimsikia mwanadada ambaye ni mwandishi wa habari, anasema alizungumza naye, alifanya naye interview naye, anazungumzia Diva. Na katika interview hiyo inaelezwa kwamba inathibitishwa au kuna uthibitisho ya kwamba aliwahi kuolewa yule mama na Sheikh Walid. Aliwahi kuwa mke wa ndoa, wakaachana. Hii vipi?
Sasa mimi na kitu kimoja ambacho maishani mwangu, kama huyu alikuwa mke wa ndoa wakaachana, kuna shida?
Hakuna shida.
Kwa nini ije shida? Huyu si mke wa ndoa wakaachana, shida zitakuwepo, labda hamhudumii mtoto. Sasa hii ni tatizo? Sio tatizo. Bato umeoa mwanamke umemwacha, alafu wewe uhudumii mtoto, kuna tatizo la kuchafuliwa mitandaoni eh?
Hakuna. Hakuna.
Si nimekosea nitahudumia. Ukiona hivyo kuna, yani mimi nilisikia nikasema sasa kama shehe alioa kuna tatizo gani?